Habari, naitwa Jacqueline Kafipa. Ila watu wengi wananifahamu kama Jackie Timiza. Mimi ni CEO wa Timiza Designs. Timiza Design ni Tanzanian brand ambayo ina deal na hizi biashara kama hivi mnavyoziona. Kampuni yetu tunajihusisha na utengenezaji wa vitu mbalimbali. Tunatengeneza mabegi ya mgongoni, tunatengeneza pochi, tunatengeneza notebook, lakini tuna cover na kitenge. Tuko kiasili zaidi. Na duka letu linapatikana Stone Town, Old Fort, hapa Zanzibar, duka namba 12. Kampuni yangu inaitwa Timiza kwa sababu tangia nilipokuwa shule nilikuwa na hamu ya kuwa na kitu changu binafsi. Kwamba nilikuwa na hamu ya kuwa na biashara, sikujua ni biashara gani wakati huo, wala sikujua ni kitu gani ambacho nataka kukifanya. Lakini baadaye nilivyoona kwamba oh, nafasi hii hapa ninayo, kwa hiyo nikawa kama nimetimiza ndoto yangu moja kubwa. Kwa hiyo basi ndio jina likatokea hapo, nikaamua kujiita Timiza Designs. Kila biashara ina changamoto zake, na kwenye biashara zetu pia tuna changamoto nyingi, ambako saa nyingine wateja wanalalamika bei kubwa, saa nyingine mteja anakuja unakuta kuna kitu hicho dukani ulichonacho, lakini anakwambia nilikuwa nataka rangi nyingine, nilikuwa nataka hivi vitu vingine. Kwa hiyo changamoto ni zipo nyingi na tunajaribu kukabiliana nazo kwa sababu ndio biashara tulizoamua kufanya. Na pia tunapenda kuwashauri wa Tanzania wenzetu, wa Afrika wenzetu, kuna msemo unasema nyumbani kumenoga. Kwa hiyo katika biashara yetu kama hivyo mnavyoona tunadili na vitenge, kwa hiyo nyumbani kumenoga, kuna mabegi ya vitenge ambayo yako quality yake ni nzuri, ambayo unaweza ukalitumia muda mrefu zaidi. Alafu pia tunaendana na kauli mbiu ya sasa hivi, viwanda kwanza. Kwa hiyo lengo letu ni kuja kuwa na kiwanda kikubwa ambacho kitakuwa kinazalisha vitu ambavyo vinatengenezwa na vitenge, ambavyo pia kama tunadumisha utamaduni. Na ukiangalia hivyo wazee wetu wa zamani walikuwa hivyo, kuvaa mavazi mengi ya vitenge, kanga. Kwa ndo tunarudisha kitu kama hicho. Biashara naweza nikasema ni nzuri kwa sababu biashara zetu tunaenda na season. Biashara kama hii sana sana tunaenda na season. Kuna sana sana kipindi cha mapumziko, watu ndio wengi wanakuwa wanapata muda wa kuja kutembea vizuri, kuangalia vitu, kununua. Lakini ile muda ukiwa ambao si wa season biashara, si wa mapumziko, biashara inakuwa kidogo ngumu, kwa sababu kama ni chakula mtu anataka kula kila siku, lakini kitabu si kila siku anataka kubeba au anataka kuandika. Notebook tunauza 15,000. Zipo hizi za page 200 15,000 na page 400 ni 20,000. Tofauti ni iko kubwa sana. Ukiangalia, sijisifii, lakini ukiangalia wafanyabiashara wengi especially hapa sehemu ambapo tuliko, wengi wanafanya biashara ya aina moja. Nikimaanisha sana wanadili na picha, sana wanadili na nguo na mabegi kidogo sana, lakini mimi nikaamua kujikita zaidi kwenye upungufu. Nilivyoona kwamba upande wa mabegi na pochi na vitabu ni mdogo, nikaamua kujikita zaidi kule ili kuweza kuamsha changamoto pia kwa wengine. Kuna kitu kimoja katika biashara kinaitwa investment, kuwekeza. Kwa hiyo ili uweze kufanya biashara lazima ujue kuwekeza. Kwa hiyo haijalishi unawekeza kiasi gani, haijalishi unawekeza kwa muda gani. Yani as long as umenunua kitu ambacho kinavutia, kwa sababu hata wewe kwa mfano ukienda kwenye sehemu ambayo wanauza picha kwa jumla, unafika pale ukiangalia wewe mwenyewe picha imekuvutia. Kwa hata mteja mwingine, hata mteja akija lazima picha itamvutia. Kwa ndio maana unaingia ushawishi, okay, nawekeza, nikienda dukani najua nitauza. Hizi biashara zinaenda na naweza kusema na imani. Kwa lazima ujiamini unapofanya maamuzi. Kwa ushauri ambao ninao kwa wanawake wenzangu, wasichana wenzangu, wamama wenzangu ni kwamba unapoona kuna nafasi ya kufanya kitu, haijalishi kwa ugumu gani, hebu jaribu. Tena usijaribu mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne. Imenichukua miaka 6 kufika hapa nilipo, na haikuwa kazi rahisi na haikuwa kazi ngumu. Kwa ni wewe mwenyewe kujipa muda na kujiamini.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.